Walinipacha wacha hapo, nikashikwa na presha, nikakosa fahamu, sauti ilipotea. Basi nikarudi kwa kitanda kwa miaka 4. Nikaomba Mungu tu, hata sijaenda hospitali, Mungu amenisaidia nikapata nafuu. Ndio sasa mimi narudi kutafuta haki yangu.
Ni Said Da Costa, mzee wa miaka 63, akielezea masaibu ambayo amekuwa akipitia pamoja na familia yake wakijaribu kutafuta haki yao. Kulingana na Said Da Costa na Ismail Abdalla ni kuwa shamba lao la ekari zaidi ya 9 lilichukuliwa na serikali ya gatuzi la Marsabit na kujengwa shule, zahanati pamoja na soko bila idhini ya familia yao.
Nganywa na Marsabit County walijenga shule primary, secondary, market na dispensary. Tulifuatilia kutoka ofisi ya Moyale mpaka Marsabit, Nairobi, walituambia watatupatia alternative land na mpaka wa leo hajatupatia alternative land. Na
Kwa hivi hivi tu shamba yetu bila kutuuliza. Tuko na barua ya 1939.
Wakizungumza na Kamachu TV, wakongwe hao wameelezea kuwa tume ya ardhi nchini NLC mwaka wa 2018 ilitaka kaunti ya Marsabit kuwapea ardhi mbadala, jambo ambalo halijatimizwa kufikia leo.
Mimi nimesema nipatie alternative land, na mbali mi nataka ni old airstrip, sababu nusu ni Kenya, nusu ni Ethiopia. Ethiopia tayari amegawia watu yao, lakini ya Kenya hii ndio nilisema nipatiwe, sababu iko ndani ya town, na mimi ni minority, siwezi. Wao wanataka patia mimi mali inaitwa order, na hiyo order mimi nchi iko vita nini.
Na kuona kwamba juhudi zao za kupata haki zimegonga mwamba kwa miaka mingi sasa, wanaomba Rais William Ruto na gavana wa gatuzi la Marsabit Mohamud Ali kuingilia kati ili wapate shamba lao kabla ya siku zao hapa duniani kufikia kikomo.
Naomba tafadhali, naomba rais yetu Ruto, William Ruto na gavana wa Marsabit Mohamed Ali watusaidie tupate haki yetu na haki yetu itendeke.
Tunaomba rais yetu William Ruto atusaidie pamoja na gavana ya Marsabit tupate haki yetu.
Kesi ya familia ya Da Costa ni miongoni tu mwa masaibu ambayo familia nyingi zimekuwa zikipitia, haswa ukanda wa kaskazini mashariki mwa Kenya, kutokana na utata wa umiliki wa ardhi. Kwa taarifa hii na zingine zaidi, subscribe Kamachu TV.